Dhahabu ni moja kati ya madini yenye thamani kubwa sana duniani. Dhahabu huchimbwa katika maeneo mbalimbali hapa ulimwenguni. Pia dhahabu hutumiwa kutengeneza vitu mbalimbali kama vile fedha, medali, vitu vya thamani na kutumiwa hata katika vifaa vya umeme. Nchi nyingi duniani zimejizolea ukwasi mkubwa sana kutokana na madini haya. Lakini pamoja na ukwasi huo wote, nchi nyingi zimesababisha uharibifu mkubwa wa mazingira kutokana na uchimbaji wa dhahabu au gold. Kuna mengi tumeshasikia kuhusu dhahabu, lakini hebu kaa nami hapa Norbypol TV ili tufahamishane mambo 20 kuhusu dhahabu. Simu ya ghali zaidi duniani ya iPhone 5 ilitengenezwa kwa dhahabu na ilikuwa na thamani ya dola za Marekani milioni 8. Simu hiyo pia iliwekwa almasi nyeupe. Kipande kikubwa zaidi cha dhahabu duniani kina kilo 250. Kipande hiki kinamilikiwa na kampuni ya Mitsubishi na inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 3,684,000. Wanawake wa India wanavaa zaidi ya asilimia 11 ya dhahabu yote iliyoko duniani. Yani, hiki ni kiasi cha zaidi ya ile dhahabu iliyoko Marekani, Uswizi na Ujerumani, zote zikijumuishwa kwa pamoja. Karibu nusu yote ya dhahabu iliyowahi kuchimbwa duniani imetoka Witwatersrand huko Afrika Kusini kwa Madiba. Aurofobia ni hofu ya kuogopa dhahabu. Watu wenye aurofobia huogopa mwonekano na maana ya dhahabu, wakiwa wanasema kwamba hile ni nguvu au kifo. Asili ya neno auro ni neno la Kilatini ambalo linamaanisha dhahabu, na neno phobia ni neno la Kigiriki linalomaanisha hofu. Dhahabu ni madini yanayopatikana kwenye kila bara duniani. Kuna mambo mengi sana ya kushangaza, lakini inawezekana hii ikakushangaza zaidi. Je, unafahamu kwamba kuna dhahabu inayoweza kuliwa? Aina hii ya dhahabu ipo, ni dhahabu laini sana na inaweza kuliwa. Dhahabu hii mara nyingi huwekwa kwenye chakula aina ya baga ambacho huuzwa dola za Kimarekani 600. Kampuni ya kutengeneza midoli ya plastiki ya Lego hutoa dhahabu gramu 25.65 kwa wafanyakazi waliotimiza miaka 25 ya utumishi katika kampuni hiyo. Wafungwa wa China hulazimishwa kuchimba dhahabu kwa ajili ya shughuli za kijeshi. Mansa Musa aliyekuwa kiongozi wa dola ya Mali alitumia dhahabu nyingi sana huko Misri aliyoishusha thamani na kukaribia hata kuharibu uchumi. Mwanasiasa wa Kirumi Gaius Gracchus, kichwa chake kilihitajika kwa malipo ya dhahabu sawa na uzito wake. Hivyo atakayemuua na kupeleka kichwa chake angepewa dhahabu sawa na uzito wa kichwa hicho. Hata hivyo, dhahabu hii haikulipwa kwa mtekaji na muuaji wa Bwana Gaius kwa sababu alijaza kichwa hicho madini ya risasi ili kiwe kizito zaidi. Waonjaji wa ice cream za bei ghali zaidi hutumia vijiko vya dhahabu ili kuhakikisha kwamba hawachanganyi ladha kutoka ice cream moja hadi nyingine. Dhahabu nyingi zaidi ipo kwenye kiini cha kokwa la dunia kutokana na kuzama wakati dunia inaumbwa. Dhahabu nyingi iliyoko kwenye kokwa au crust ya dunia imetokana na asteroids zilizoanguka duniani. Huko Dubai kuna ATM kwa ajili ya kutolea vitofali vya dhahabu. Basi Dubai, matajiri wanaweza kutoa vipande hivi vya dhahabu kwenye ATM kama watoavyo pesa. Medali ya Olympic ina kiasi cha asilimia 1 tu pekee ya dhahabu. Manahodha wengi wa kale walivaa hereni ya dhahabu ili wakizama majini, miili yao itakapookotwa ufukweni, basi hereni hiyo iuzwe ili igharamie gharama za mazishi. Mwanakemia wa Hungary George de Hevesy aliyeyusha tuzo za Nobel za wanafizikia wa Kijerumani Max von Laue na James Franck ili kuzuia utawala wa Kinazi kuzitaifisha, lakini haikufua dafu, kwani tuzo hizo za dhahabu ziliundwa tena upya baada ya vita. Ikiwa utafanikiwa kukusanya dhahabu yote iliyoko baharini, basi kila mtu duniani unaweza kumgawia dhahabu ya kilo 4. Inakadiriwa kuwa kuna takribani tani zaidi ya milioni 20 za dhahabu baharini.
Katika tani moja ya simu za mkononi unaweza kupata dhahabu nyingi kuliko ambayo ungeipata kwenye machimbo ya dhahabu. Hii ni Norbypol TV. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.